Alikuoa bila wewe kupenda. Ndio maana unaishi kwa mateso na maumivu makali sana. Na bila shaka unahitaji faraja kwa sasa. Sasa mimi kuna kitu nataka tufanye.
Kitu gani?
NIMERUDI. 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 NIMERUDI.
Ila nilikuwa nafikiria jana tulikuwa pamoja, hukuwa na hii mimba. Sasa leo imekuwaje umepata mimba tena ya miezi 9? Au ndio chini ya pua alivyokuahidi kukuweka amekuweka?
Mjinga sana wewe.
Lakini
Pumbavu sana.
Sasa tunafanyaje mkuu wangu hiyo mimba ili ujifungue? Hapana, ili huo ujauzito utoe? Hapana, ilo tatizo ili tulitibu.
Nimejikuta tu na mimba. Oh. Eti sio kwamba labda tulifanya na mke wangu. Nikuta tu mimba hiyo kubwa kabisa.
Ni sawa, lakini mwanzo mimi nilikuwa najua unafanya mazoezi ili siku ukimpa mimba mke wako uwe unatembea hivyo. Sasa kumbe ni tatizo.
Yaani kwanza tumbo linavyouma hapa, utadhani aliumi tena. Yaani kila kona mara unasikia makatoto hivi huku kala huku. Mara huku mara kamguu.
Nisamee mkuu. Sasa wewe nenda nyumbani kapumzishe hilo tumbo, mimi nielekee kwenye mishemishe zangu. Lakini pole, japo kofi linauma, ila wewe mwenye tumbo maumivu ni makubwa. Ila kama ni hii hali bora duache.
Bwanga, sasa unanipigia nini? Kosa langu ni kukuuliza hiyo shida uliyoipata? Mimi ni mke wako Bwanga. Chochote kinachotokea huku ndani natakiwa kujua. Umepata shida kama hiyo. Kosa langu ni kukuuliza mpaka unanipiga hivi? Bwanga, wewe ni mtu wa design gani? Unashindwa kukaa na mke wako, ukashindwa kumweleza hata matatizo yako. Nina haki ya kujua Bwanga. Sidhani kama nimefanya kosa mpaka ufikie hatua ya kunipiga.
Wewe unaniuliza kama nani? Na unaniuliza ili iweje? Nimeshakwambia hili tatizo langu halikuhusu na hupaswi kujua chochote. Maisha yangu ni maisha yangu na wewe ni mke wangu. Alafu wewe hapa ni kama mbwa tu.
Sitaki kujua chochote. Bwanga, ulinioa mimi, si ndio? Na kama ulinioa ina maana mimi ni mke wako. Na kama ni mke wako natakiwa kujua chochote kinachotokea kwako na chochote kinachotokea humu ndani. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Kosa langu liko wapi?
Wewe hicho kidomodomo chako nimeshakukanya mara kibao, ila hutaki kunielewa. Sasa nitakuja kukibadili, nikitoe hapo kilipo, nikiweke kisogoni. Maana kama vile ushaanza kunizoea sasa. Wewe hapa ndani unakosa kitu gani? Kula unakula, eh? Juzi tu hapa tumetoka kuvuta karo, lilikuwa limejaa. Alafu bado unakuwa unalalamika. Mbona unakuwa una shukrani wewe? Wewe kiumbe namna gani? Nikutendee nini sasa ili ujue kwamba nakupenda? Sasa isije kajirudia, na sitaki uniulize chochote juu ya tatizo nililonalo.
Huyu si moja kati ya vijana wa kichawi, yupo na jezi la Azam. Au sasa wachawi wameanza kupiga ndondo kivipi sasa hapo Jose? Huwezi kumpinga chini ya pua namna hiyo. Pumbavu sana huyu kijana. Shenzi!
Aziza, huyu mtu vipi?
Lakini huyu mtu hamna haja ya kumwogopa sana, kwa sababu tumemzoea akiwa amevaa magwanda yake na anatisha kweli. Kila kipita lazima tumnyenyekee, lakini leo kapita na hofu na anakimbia. Kuna kitu lazima kutakuwa kimemkuta, lakini tusiende mbali. Hata wahenga walisema jiwe uliloliona haliwezi kukuharibia jembe. Tuachane nayo, hayatuhusu.
Ni kweli ulichokisema, kwa sababu hao watu wanaogopeka sana hapa kijijini, kila mtu anawaogopa, ila mimi ninachohisi hawa watakuwa wamekamatika kwa chini ya pua. Sasa ngoja chini ya pua awaonyeshe kuwa ulimwengu waga unafunzwa, au unasemaje rafiki yangu?
Pole sana rafiki yangu Wendi. Mimi sikujua Bwanga ndiye mume wako. Lakini pia pengine hilo tatizo la mume wako amepewa na chini ya pua. Kwa sababu mimi nilikutana na yule mchawi Sabugo na alikuwa na mimba ya miezi 7 au 8 hivi. Na lile tatizo amelitoa kwa chini ya pua. Na ndio maana mimi na imani hata mume wako atakuwa amelitoa tu kwa chini ya pua. Kwa sababu chini ya pua amekuja kuokoa na kijiji. Yaani hataki kabisa mambo ya ushirikina katika kijiji hiki. Pole sana rafiki yangu. Lakini mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Lisa rafiki yangu, usione naishi kwenye nyumba kubwa kama hii ukahisi nina amani moyoni. Namna hii nyumba ni kama kaburi, ni kama gereza. Natamani siku moja na mimi niweze kutoka humu ndani, niweze kuwa huru kama wenzangu, watembee sehemu mbalimbali, basi na mimi niishi hivyo. Siwezi, nahofia maisha yangu, naogopa kufa. Yaani kama yupo huyu mtu anayeokoa watu, basi namuomba sana huyu Mungu siku moja anikutanishe naye, basi angalau na mimi aje anisaidie, labda nitakuwa huru. Na kama kweli Mungu anasikia watu, mbona mimi anisikii? Kila siku naomba, lakini mateso ni yale yale. Nimelia, sijawahi kujibiwa, nimechoka.
Jikaze rafiki yangu. Usifikie hatua ya kumkufuru Mungu. Mimi nipo pamoja na wewe. Na mimi na imani kila kitu tu kitakuwa sawa. Amini, ipo siku furaha yako itarejea. Na kuahidi, kikubwa tu tuendelee kumwomba Mungu. Chini hapo atusaidie na hawa watu waachane kabisa na mambo ya uchawi. Pole sana rafiki yangu.
Nyie watoto, hebu rudi nyumbani. Pumbavu. Bwanga, ni tabia gani hiyo umeianza? Eh? Ina maana umerudi utoto. Inafikia hatua unacheza na watoto, hatimaye sasa umeficha mpira wao. Eh? Hivi ni mpira kweli au ni busha? Mbona sielewi?
Kimya, mjinga. Unaongea upuuzi gani?
Ujinga eti? Ngoja nikushauri kitu. Hebu fuateni kila anachokitaka chini ya pua. Tofauti na hapo mtakufa asubuhi na tutawazika jioni. Waone. Mwenzako Sabugo sasa hivi ana mimba. Haya, wewe leo hii mpira mpira, hilo ni busha. Mtakufa, achaneni na uchawi.
Sikiliza nikwambie mwenyekiti. Mimi naondoka katika kijiji hiki. Ila nitakaporudi balaa nitakalorudi nalo, viumbe wote watajua kwamba Bwanga amerudi, na hata viumbe walioko katika matumbo ya binadamu pamoja na wanyama nao watajua kwamba nimerudi. Nitafanya balaa ambalo hata serikali yenyewe itashangaa. Kama niliweza kumzika miaka 10 iliyopita, kivuli chake hakinitishi. Nitamrudisha kule alikotoka.
Hayo maneno ya mkosaji labda sio chini ya pua.
Mshenzi, unaongea kitu gani? Emtokee hapo.
Ah, mimi ndio mwenyekiti Miso. Watoto, ndio mdai mpira wenu.
Tunataka mpira wetu. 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 Tunataka mpira wetu.
Duzu mwanangu.
Ndio baba.
Kwa sasa sina budi kuondoka na kwenda mbali kwa ajili ya kwenda kutibu tatizo langu hili. Ila nakusihi mwanangu, usije ukapambana na chini ya pua. Ila nakuahidi, wakati nitakaporudi nitarudi na nguvu kubwa ambayo itaweza kutusaidia sisi kupambana na mtu huyu.
Sawa baba. Wewe nenda. Pia nadhani unajua Duzu nipoje. Mzee wa kumwaga maziwa. Watake tutafika nchi ya ahadi, wasitake tutafika nchi ya ahadi. Yaani kufumba kufumbua, nchi ya ahadi si hapa. Baba, ninachokiomba kwako ni kitu kimoja tu. Uniahidi kwa ukienda utarudi.
Duzu mwanangu, nakuahidi nitarudi, ila nakusihi tena usije ukasubutu kupambana chini ya pua. Ila kule ninapoenda na nitakaporudi, na mimi nitavishinda vita hivi.
Sawa baba, lakini utapofika Kongo usisahau kumsalimia Fredi Mkongo.
Mzee wa nafanya uchawi kama sifanyi tena. Kaka Mwanji. Nenda baba.
Yaani wewe kibiriti 60 hutakiwi kuwa karibu na mimi hata siku moja.
Haina haja mimi na wewe kugombana. Tuongozane tu njia.
Yaani we kenge, huwezi kupatana na mimi hata siku moja. Yule ni mwanamke, mimi nina maumivu moyoni, naumia kwa ajili yake. Wewe unakuja unanirahisishia tu mambo ya kijinga. Sasa nisikilize. Yaani wewe,
Vipi wewe? Yaani mimi nikajua chini ya pua ni mtwange. Alafu mbona hivyo? Gwanda ziko wapi?
hapana. Machoduzu, Ibilisi alinipanda, sijui hata nifanye nini. Nilijikuta najitetea kwa chini ya pua, ila akanivua nguo. Sasa ndio tulikuwa tunataka tuongee na mkuu, tujue tunafanyaje.
Mbona hivyo?
Mkuu nimemkuta.
Mkuu ndugu yako hayupo. Mbona mpo leselesi? Kuna tatizo?
Machoduzu, kama nilivyokuambia, yote haya sababu ni chini ya pua.
Chini ya pua.
Duzu. Chini ya pua kachafukwa. Sio yeye alitoa mbona tuona sisi. Hata mzee Sabugo ana ujauzito.
Ah. Ujauzito? Hii imekaaje?
Hivi Mwanji, unazidi kuniambia unapitia shida na changamoto, hali ya kuwa baba yako amerudi na anasaidia watu wengi sana hapa kijijini. Kwa mfano mdogo wangu karudi na kasaidiwa na baba yako. Wewe kwa nini usimtafute? Angalia hizi changamoto unazopitia. Mke wako kakukimbia, huna mtoto hata mmoja.
Wendy, mimi sijui unaongelea nini. Ukimzungumzia baba yangu ya kwamba amerudi, ni sasa sielewi kitu ambacho nakimaanisha. Kwa sababu huyo baba yangu ambaye unamzungumzia wewe, unayezungumzia anasaidia watu katika hii kijiji, mimi sijaweza kumuona. Lakini pia matatizo yote ambayo nakutana nayo mimi ni kwa sababu ya baba yangu. Leo hii siitwi baba kwa sababu ya baba yangu. Leo hii mke wangu ameondoka kwa sababu ya baba yangu. Sasa unaponiambia kwamba baba yangu chini ya pua amerudi na anasaidia watu, ninashindwa kuelewa. Hata mdogo wako alipokuja nyumbani kunieleza hizo taarifa, nilimuona kama ni mtu ambaye amepoteza akili. Kwa sababu baba yangu mimi sijawahi kumuona. Nasikia sikia tu kwa watu. Lakini pia sijakuita uje hapa tuzungumzie habari za baba yangu. Mimi na wewe kila mtu ana matatizo ambayo yanamsibu. Nafikiri tunapaswa kuzungumzia yale ambayo sisi yanatuumiza kuliko kuzungumzia mambo ya baba. Wendy, upo kwenye ndoa ambayo naamini huna amani nayo hata kidogo. Lakini pia alikuoa bila wewe kupenda. Ndio maana unaishi kwa mateso na maumivu makali sana.
Na bila shaka unahitaji faraja kwa sasa. Sasa mimi kuna kitu nataka tufanye.
Kitu gani?